Mtazamaji, baada ya viongozi kuanza kuchoka na ukora pamoja na manyanyaso ya Rais William Samoei Ruto kuelekea kwa Wakenya na kuanza kuacha kazi ambayo wameweza kupewa na chama cha UDA ama chama cha UDA cha Rais William Samoei Ruto, kama vile Seth Panyako ambaye aliweza kujiuzulu kutoka kwa uwenyekiti msaidizi wa chama cha UDA mnamo siku ya Jumamosi tarehe 27. Rais William Samoei Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya baada ya Seth Panyako kuweza kuondoka ndani ya chama cha UDA na kusema kwamba hapa siwezi nikaendelea bwana, na hii manyanyasa baa napea wa Kenya. Anyway, karibu. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho lazima kiweze kukupea matukio hivi punde. Kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription tukiendelea kusonga. Karibu tuweze kuelekea katika chama cha UDA, chama chake Hasela mwenyewe, tuweze kuangalia ni yepi ambayo ameweza kujiri kutoka upande huo. Mtazamaji, unajua Seth Panyako aliweza kusema kwamba hapana bwana, ground imekaa mbaya. Ground imekaa mbaya. Unajua last round uchaguzi uliopita alijaribu kuuliza lakini akakaa nambari 2. Alisema kwamba hapana, hii hapa nikikuja kuuliza mwaka 2027 kiti cha ubunge sitaweza kupenya. Ni heri sasa hivi nifanye nini? Niweze kusikiliza ground kitu ambacho inasema. Unajua lazima uweze kusikiliza ground kitu ambayo inasema, uweze kujiandaa kwenda mbele. Sasa Seth Panyako ambaye anasimamia manesi hapa nchini ama ukipenda wauguzi, aliamua bwana kuresign kutoka kwa chama cha UDA na kuweza kusema kwamba kutokana na ile tax ambayo Ruto ameweza kuleta ambayo inawanyanyasa Wakenya, tax ambayo inasema kwamba lazima Wakenya waweze kuchangia 3% ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu ambazo hatujui tutakuja kuishi lini. Hebu jiulize sasa hivi uko na 30 years, unaambiwa kwamba uchangie 3% kwa ile mishahara ambayo unapokea kutoka kwa kampuni ambayo umeweza kuajiriwa ama serikali ama kazi ya serikali mpaka kipindi ambapo utastaafu. Na kutoka hapo hivyo utaenda kuprocess, si tunamaliza kazi ndio uipate, utaenda kuprocess mpenzi mtazamaji, ndio posa uweze kuipata. Wajukuu wako ndio watakuja kuishi ama vitukuu ndio watakuja kuishi. Sasa Seth Panyako baada ya kusema hapana, hapa siwezi nikakaa penye watu wananyanyaswa, cost of living imekaa juu, watu hapa na pale, kazi inapeanwa kiukabila, na kuweza kuandika resignation letter baada ya kuweza kupatana na Rais Ruto upande wa Ikulu Kuu. Chama hicho kimeweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya ili kuweza kutoa aibu ambayo huenda ilikuwa imeanza kutokea kwao baada ya Seth Panyako kuweza kuondoka. Rais Ruto kupitia kwa katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye ni Cleophas Malala aliyeuliza kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega akaweza kuchapiliwa chini na kuweza kutolewa vumbi ama vumbi likaamka. Ameweza kwa kejeli tu ameweza kujitokeza na kuweza kutundika kitu kama hichi, mpenzi mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba eti hawajaweza kutingizika, eti sasa yeye anamwakilisha Ruto. Aliweza kuweka kitu hiyo picha ambayo unaiona hapa akisema kwamba party leader wa chama cha UDA ni Ruto, hiyo tunajua. Deputy party leader eti kwamba ni Rigathi Gachagua mtu wa hii. Akakuja akasema kwamba eti UDA chairperson akasema kwamba ni Gavana Cecily Mbarire. Vice chairperson ambaye sasa hivi wameweza tuseme kwamba wameweza kuleta vice chairperson mwingine mpya na kuweza kureplace yule ambaye ameondoka Seth Panyako. Wakasema kwamba it is a vice chairperson atakuwa Hassan Omar ambaye alikuwa ni seneta wa Nairobi na seneta wa Mombasa, na alijaribu kuulizia kiti cha ugavana akachapiliwa chini. Alafu akasema kwamba secretary ukipenda katibu mkuu wa chama cha UDA ni Cleophas Malala. Alafu mweka hazina ukipenda treasurer ni Japhet Nyakundi. Ameweza kutundika hilo kwa kejeli kuweza kuwafahamisha eti kwamba hawajaweza kutingizika, lakini deep down wanahuzunika kwa sababu unajua imeanza kuchoreka sasa, picha imeanza kutoka kwamba kule ndani ya chama cha UDA pamoja na serikali mambo sio mazuri. Hivi juzi tuliweza kuona katibu principal secretary ama katibu mkuu akiwa anajiondoa kutoka kwa wizara ambayo ni ya serikali ya Rais William Samoei Ruto Kwa kile ambacho wanasema kwamba kulikuwa na mvutano huko ndani wa nani ambaye anafaa kusimamia hera katika afisi yake Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri hapa nchini. Wakenya mbalimbali waliweza kugang up na kuweza kumshambulia kwa machungu kabisa Bwana Cleophas Malala kwa kuweza kumtetea Bwana Ruto ambaye analeta housing tax, kitu ambacho kiliweza kumfanya Bwana Seth Panyako kuweza kuondoka mamlakani manzi, pamoja na kuweza kuwanyanyasa Wakenya pamoja na hii housing na mambo na cost of living. Maoni yako ni yepi wewe cost of living? Maoni ya wale ambao waliweza kumshambulia Bwana Cleophas Malala anafahamika kama Joseph Kiblangat aliweza kusema kwamba tell Ruto if he continues irritating our ears with his housing levy nonsense, he will struggle to complete this term and will be failed. He will be failed mercilessly at next ballot. Anamwambia aweze kumwambia mkuu wake mwenye anamuwakilisha kwamba akiendelea kutuchosha na mambo yake ya housing levy ata struggle sana kuweza kumaliza hii ya term yake ya uongozi, na ifikapo mwaka 2027 atachapiliwa chini kwenye ballot, ama ukipenda box ya kupiga kura, aweze ama vumbi liweze kuamka. Baba Orada aliweza kusema kwamba and I see no mama mboga or baba mkokoteni there in your list. Hatupangwingwi, wamepangwa. Anasema kwamba kwa hiyo list, mpenzi mtazamaji, ambao umeweza kuona eti kwamba hawajaweza kutingizika sasa, wamesema kwamba mama mboga na baba waendesha bodaboda na mkokoteni hawajaweza kuwakilishwa pale. Naftal Mogire aliweza kusema kwamba they will start departing one by one. You will lack excuses and explanations to give. You can't force taxes down the throat of Kenyans. Seth Panyako has listened to the people. You and your fellow cronies can continue singing Hosanna at State House. Kile ambacho nimekuambia kwamba Seth Panyako unajua ni mtu ambaye anakuja kuulizia ubunge kutoka maeneo ya magharibi mwaka 2027, japo 22 aliulizia lakini akaweza kushindwa kwa kiduchu. Ameweza kusikiliza ground wanasema nini. Amesema kwamba ni heri aweze kujiondoa hapa, sitaki nikuje kuwekewa lawama kwamba kipindi ambapo ulikuwa huko uliweza kututetea nini. Alafu maoni ya mwisho ni kutoka kwake Kipkoech Koriri, aliweza kusema kwamba UDA doing injustice to Kenyans, your time is coming. Unaona kila mtu ameanza kuapa your time is coming. Ni kana kwamba mwaka 2027 uchaguzi utakuwa mbaya zaidi. Kuna wale ambao watachapiliwa chini vumbi liweze kuamka. Lakini yote tisa, mpenzi mtazamaji, je, maoni yako ni yepi baada ya sasa chama cha UDA kuweza kutoa list kusema kwamba hawajaweza kutingizika licha ya Seth Panyako kuweza kuondoka kusema kwamba hapana, hatutaki manyanyaso yenye Wakenya wanapewa, cost of living iko juu, alafu tunataka kuleta kitu kingine inaitwa housing levy, eti wakuja kujenga nyumba za bei nafuu. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji? Ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza hapa hivyo kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kujua wazo lako. Na tafadhali na kuomba kama hujaweza kupiga subscription, endelea kujiandikisha ili tuendelee kukaa familia kubwa. Unajua ukiwa umepiga subscription alafu bonyeze kengele, kipindi ambapo nitakuwa naleta news zingine, mpenzi mtazamaji, unazipata tu kwa utaratibu, inakuonyesha pap, ina pop kule juu, inakuambia Kenyan Media wameweza kuweka kitu hapa manzi. Tuweza kupatana kwa video ijayo tafadhali.